Vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena katika wiki hii katika kipindi changu cha Harakati za Kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Leo nataka niongee na vijana, nikimaanisha boys and girls. Kuna jambo hapa nataka nilijue kutoka kwao. Kwa nini vijana wengi sana wakivunja mahusiano yao, yani baada ya urafiki kwao wanakuwa ni uadui? Unajua kuna ile ukikuta status kamweka eti ex wangu kafubaa, sijui ex wangu kakonda, sijui na nini. Unajua vitu kama hivyo wanakuwa wanavizungumzia sana kwenye status, kwenye mitandao ya kijamii pale tu ambapo ameshaachana na mtu wake. Baada ya kukaa kujua tatizo ni nini, watu wanakuwaga na mabifu, unajua ex sijui alifanya hivi na hivi. Leo tunataka tujifunze au kujua tatizo ni nini. Naomba wache comment hapo chini, nitasoma jibu lako wiki ijayo nikiwa live kwenye TV yako. Support yako ni muhimu sana kwenye Vijana Power. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Marekani na Tanzania. Pande zote ambazo mnatusapoti, pande zote ambazo mnatazama TV yetu. Bila kumsahau mshikaji wangu mmoja hivi Mnyamwezi yupo ndani ya Mozambiki. Kila siku ananiambia Tifa, nafuatilia sana Vijana Power TV na nimekuwa mtu wa kwanza kabisa kila kipindi kikiingia mimi nakuwa wa kwanza kukitazama. Big up sana kwako kutoka Mozambiki. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Vijana Power TV Instagram, Vijana Power TV Facebook.
Vijana Power.
Mambo
Poa, habari ya uzima.
safi. Leo Ijumaa umependeza.
Asante sana, ni wajibu wetu.
Hivi unavaaga hivi kwa ajili ya Ijumaa tu au na siku zingine?
Kama mimi kwa sababu ni Muislamu huwa ni vazi langu na huwa Ijumaa napenda, lakini siku nyingine huwa navaa tu tofauti pia, inategemea na kuwa niko katika motion gani siku hiyo.
Sawa. Hivi kwa nini vijana wakivunja mahusiano yao wanakuwa na uadui na yule mtu ambaye amevunja naye mahusiano?
Inategemea kwanza na kijana mwenyewe, kwa sababu sio kila kijana anaweza kuvunja mahusiano na kwa hasira au nini. For imagine, labda nikichukulia mfano kama mimi. Mimi ni kijana, sawa, na nipo kwenye mapenzi, labda nimetoka na wanawake wengine nyuma, lakini sijawahi kuvunja mahusiano yangu na mwanamke mwingine alafu nikakuta yule mwanamke mimi mpaka leo niko na uhasama naye. Haijawahi kutokea katika maisha yangu. Kwa huwa tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo, for imagine, labda nichukulie mfano wewe na bwana wako pengine mmefumaniana, lakini kuna kesho na kesho kutwa mnaweza mkasameheana, au kama mmezaa mnaweza mkatengeneza pengine mtoto akafanya mahusiano yakaendelea. Kwa hiyo inategemea na kijana mwenyewe.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Vijana Power.
Mambo
Fresh, mambo vipi?
mzima?
Tunashukuru Mungu.
Kwa siku ya leo kitu gani unatamani kukipata?
Pesa ndo zinazotamaniwa sasa hivi duniani.
Pesa tu.
Na vingi, naona ukisema pesa tu inakuwa nini, ni vingi, kila mmoja na nafsi yake anavyotamani kitu chake.
Unafanya biashara gani hadi leo hii unatamani kupata pesa?
Nafanya biashara ndogo ndogo. Nauza urojo, nauza genge. Hii ndio hizi biashara zetu. Ndogo ndogo.
Hivi kwa nini vijana wengi sana wakivunja mahusiano yao wanakuwa maadui?
Kila mmoja na fikira yake, kwa sababu kila mmoja na moyo wake ulivyo. Kwa sababu mimi naweza semea moyo wangu, lakini na mwingine pia anaosemea moyo wake. Kwangu mimi sitakuwa na bifu, lakini je, katika mahusiano yangu mimi na yeye tumeachana kivipi? Kwa sababu tuweza achana kwa hasira au tuweza achana kanitenda. Maana lazima nitakuwa na hasira naye kwa sababu nilivyopanga na yeye ili tuishi salama salimini. Yeye kama kuna tofauti na mimi, sasa ni lazima tu nitakapomwacha lazima niwe na hasira naye.
Kwa lazima umwekee uadui.
Inategemea kama hivyo nilivyokuambia. Yaani kama tumeachana salama salimini, basi siwezi kumwekea bifu. Lakini kama hatukuachana salama salimini, lazima nimwekee bifu kwa sababu mimi nimeridhika naye na yeye tu ni mmoja tu, na mimi aridhike na mimi. Sasa mfano nimemfumania, umeelewa? Mimi haja hapo kunifumania wala hajasikia hapo skendo zangu, ni lazima tu nitaacha. Kwa nini? Nitamwacha kwa maadui.
Sawa kaka, nimekuelewa. Hivi umeniambia wewe unatengeneza urojo. Urojo huo unautengenezaje?
Hii ni mixer. Hii ni mixer. Hii ni mixer kwa sababu viazi, nini nyama, naelewa, na kachori, bagia, klipsi, umeelewa? Ukwaju, umenipata? Hivyo vitu hivyo na unga ngano vikipatikana urojo umetimilia, lakini pia unaandaliwa. Huwezi ukavisema kama mazali na kwenda kuchanganya vitu vyote kwa pamoja alafu ukala vile vile, bado hajawa urojo.
Sawa, unaitwa nani?
Anaitwa Suleiman Ali Saidi.
Nani?
Suleiman Ali Saidi.
Ni Mpemba.
Tena fyoko. Ni Mpemba fyoko kabisa.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Yani ni Mpemba kindakindaki, kindakindaki msomo nakujua. Ni Mpemba kindakindaki hasa.
Shukrani.
Nashukuru, mashallah.
Vijana Power.
Mambo?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Leo ni Ijumaa nzuri kwa upande wangu. Vipi kwa upande wako?
Nashukuru Mungu na mimi nimeamka salama, ndo kama hivi tumeonana. Kwa hiyo kwangu pia ni mzuri.
Sawa. Hivi kwa nini vijana wengi sana wakiwachana na wapenzi wao, yaani hapo kinachoendelea ni uadui? Kwa nini?
Rudia tena kwanza nikufahamu.
Kwa nini vijana wengi sana wakiachana na wapenzi wao wanakuwa maadui?
Hiyo yote ni kutokana na tuseme kwamba kuna sababu nyingi ambazo kwamba husababisha kuwa hivyo. Sababu ya kwanza tuseme ni kutokana na mwanamke mwenyewe jinsi ulivyo ukiishi naye au unavyokaa naye. Na jambo jingine ni kutokana na hali ya mtu jinsi alivyokuwa amezoeana na yule mwanamke. Na hii mimi niseme tu sababishwa na mapenzi jinsi ya mtu alivyoyaweka ndani ya nafsi yake kutokana na huyo mwanamke au mwanamme. Kwa hiyo kiupande wangu niseme tu kwamba vijana wengi tunakosea kutokana na swala kama hili kwamba kukaa tukafanya bifu. Kwa upande wangu mimi niseme kwa mimi siwezi, lakini 90% wapo hivyo. Kwa upande wangu mimi siwezi, lakini 90% wanafanya hivyo vitu kwamba mtu anajenga bifu na mtu ambaye kwamba alikuwa anampenda, labda imetokea ametengana, anafanya matatizo makubwa na mwisho wa siku hata kudhuriana katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo kiupande wangu niseme tu kwamba ni jambo ambalo kwamba limejificha, hatuwezi kujua mtu alivyo kuwa anaishi naye huyo mwanamke au mwanamme.
Kwa hiyo hata kama ikitokea una mpenzi wako ambaye unampenda sana na umemfumania aidha na ndugu yako, rafiki yako, yaani kuna mtu ambaye yani katembea naye kiasi kwamba uvumilivu unakushinda, huwezi kuweka bifu au huwezi kuweka uadui?
Kwa upande wangu mimi, kama kwa sababu umenihoji mimi, nasema mimi siwezi, ila nitaumia, maana kuumia haukosi, kwa sababu unajua kukaa na kitu kwa muda mrefu au kukaa na mtu kwa muda mwingi, kuna mazoea yake tofauti na mtu wa kukutana, sijui umenifahamu. Kwa hiyo kiupande wangu mimi nitaumia, lakini sitochukua fursa ya kusema kwamba ni mdhuru au nijenge naye uadui. Hapana, bali nitatafuta njia nyingine ya kujikwamua katika hilo swala hilo, yani kutafuta mwanamke mwingine ambaye kwamba najua ananipenda nikaishi naye. Kiupande wangu mimi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, asante sana dadangu.
Unaitwa nani?
Gharibu Ali Saidi Ali, napatikana Gongo la Mboto, msikiti wa Ijumaa.
Haya, asante.
Asante.
Vijana Power.
Poa, inakuwaje?
Safi, mzima.
Fresh.
Unajisikiaje?
Eba, mimi niko poa, sio kwa upande wako.
Hivi kitu gani unatamani kuwa nacho?
Vingi.
Kama?
Vingi. Kila binadamu anatamani kuwa na kitu kizuri ambacho kitakupa furaha, na ni vingi: pesa, mapenzi. Yeah.
Kwa pesa, mapenzi ndo vitu ambavyo unatamani kuwa navyo.
Watu wengi tukisema pesa ina include vitu vingi. Unaweza ukapata usafiri, unaweza ukapata makazi, unaweza ukapata nguo, chakula kizuri. Then ukishapata vyote hivyo, kinachofuata sasa, mapenzi lazima yawepo.
Okay. Hivi kwa nini vijana wengi sana wakivunja mahusiano yao wanakuwa na uadui na yule mtu ambaye amevunja naye mahusiano?
Kwanza cha kwanza, mapenzi ni furaha. Mapenzi ni furaha. Kwa hiyo tunasema ni vice versa. Inapokosekana furaha,
Hamna mapenzi.
kwa hiyo ina maana ni huzuni.
Vita, visasi, hivyo vitu vinakuwepo. Sasa hii inategemea na nchi. Kuna baadhi ya maeneo kuna watu tayari wameshabadilika, washajua kwamba mnaweza mkaachana afu mkaa na good terms, kwamba mkionana mnasalimiana na nini na nini, mapenzi yameisha, ubinadamu unabakia, si ndio? Lakini kwa huku kwetu bado kuna changamoto, vinyongo, visasi, vita. Hiyo ndo asili ya Mswahili, haiwezi kubadilika. Nisimzungumzie, yani siwezi kuzungumzia hata mtu mwingine, mimi mwenyewe binafsi. Tukiachana kinaumana. Vita
Asa ali wewe ukiachana na mpenzi wako lazima kuwe na uadui kwamba umeachana naye labda kwa kumfumania au kakwambia tu bwana mimi sasa hivi na give up.
Hapo inategemea. Nategemea kwanza tumeachana vipi. Isije ikawa mimi nimejaa afu ukaja ukanimimina. Hapo hamna furaha, ni vita. Labda hiyo imetokea kwamba seme, unajua kuna condition ikitokea mnaweza mkawa cool kabisa. Ila kama kuna mmoja akafanya makusudi au amemfanyia mwenzie vibaya, haiwezi kupatikana furaha.
Kuona wewe labda ukimwacha mpenzi wako bila sababu yoyote anaruhusiwa kukufanyia uadui?
Asimwachie Mungu. Anaruhusiwa kwa sababu mimi yani mpaka nimeweza kumwacha na maana ni uadui tayari. Tulikuwa na makubaliano tuwe na mahusiano, tuwe na upendo, tuwe na furaha. Hivyo vyote anaruhusiwa. Na huwa tunatambua.
Asante, unaitwa nani?
Ephraim.
Nani?
Ephraim.
Ephraim. Thank you.
Asante mama.
Vijana Power.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi ukipewa nafasi ya kwenda bungeni ukutane na Mama Samia utamwambia nini?
Nitamwambia mengi tu.
Kama
Kama ametusaidia wanawake kufanya biashara, tukataziwi sasa hivi kufanya biashara eneo lolote.
Ko ukienda bungeni utapeleka shukrani zako kwa kuwa sasa hivi wanawake nao wanafanya biashara. Sawa. Hivi kwa nini vijana wengi sana wakivunja mahusiano yao na watu wanaowapenda wanakuwa tena maadui?
Inategemea na sababu mzoachana.
Wewe hujawahi kuwa adui kwa mpenzi wako ambao umeachana naye?
Hapana, nao wengi tu, lakini mimi kama marafiki zangu.
Na hujawahi kuwa nao maadui?
Hapana, ni marafiki zangu. Kwa sababu ukiachana na mtu ukiwa adui ni kitu kibaya sana. Sababu unaweza taka mmezaa. Ukiwa maadui wewe pia labda mtoto anataka kwenda kumwona baba yake. Itishindikana kwa sababu una uadui na mwenzako.
Ikitokea mpenzi wako unampenda kabisa kwamba unajitolea kila kitu kwa ajili yake, unakuja kumfumania labda na dada yako, rafiki yako, yule wa damu, huwezi kuweka uadui?
Siki uadui kwa sababu zipo sababu mpaka zimempelekea kwenda kutembea na huyo mtu. Isipokuwa utulivu tu ndo unahitajika hapo. Na pa kujifikiria kwa nini imetokea hivi. Mimi nilikosea wapi? Au nilikuwa wapi? Au nini kilichosababisha paka imekuwa hivi?
Asante, unaitwa nani?
Naitwa Shida.
Asante sana.
Vijana Power.
Asante sana mtazamaji wangu wa Vijana Power TV kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi changu mpaka hivi nafika tamati. Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa KT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Rwanda, Marekani, Tanzania. Leo bwana nilikuwa na kipindi kama hivyo mlivyokuwa mmeona kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, ni kwa nini watu ambao waliokuwa kwenye mahusiano wakija kuachana wanakuwa maadui. Tumepata majibu, tumewasikiliza. Pia support yako kwangu ni muhimu. Pale kwenye komenti yako unaweza ukaacha jibu lako, mimi hapa nitalipitia. Bila kumsahau kameramani Masunda, toto la Kindegeleko, Masunda Boy. Tukutane wiki ijayo.